Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Watu wameshangaa sana kumuona Harmonize kwenye red carpet ya FOA kwenye EP ya mwanamuziki DiamondPlatnumz Simba. Oaniaje mzee?
Ni tetemeko, ardhi imetetemeka.
Tetemeko.
Na nikwambie habari kubwa imekuwa ni habari ya Harmonize kufika katika listening party ya DiamondPlatnumz. Wanakuambia EP ya FOA ambayo DiamondPlatnumz anakwenda kutambulisha EP yake. Sasa gumzo kubwa ukiachana na utambulisho wa EP yake, lakini gumzo kubwa sana imekuwa ni bwana Jeshi, mzee wa
Tembo.
mzee wa kukohoa, mzee wa kikohozi kila wakati.
Sawa sawa.
Ameamua kujitokeza kwenye listening party. Sasa anajaribu kujiuliza maswali, je, alialikwa? Kama hakualikwa, je, ameamua kujitokeza yeye mwenyewe? Kwa kweli nina kigugumizi kikubwa sana, na nimeona pia waandishi wa habari wamemkimbilia sana bwana Harmonize kutaka kumuuliza maneno mawili matatu, lakini pia raia wengi sana wameshangaa sana na imezua taharuki hapa. Watu wengi sana wanajiuliza maswali ya namna hiyo kwamba imekuwaje bwana Konde Jeshi, mzee wa Konde Gang ametua katika mazingira kama haya Masaki.
Masaki huko.
Sasa watu wengi maswali yao ni kwamba amealikwa au hajaalikwa.
ama hajaalikwa
Haya ndiyo maswali ambayo yanawapa watu kiulizo vichwani mwao. Na kwa kweli bila kukuficha imezua taharuki kubwa sana.
Sawa, ni taharuki kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi wageni waalikwa, mastaa mbalimbali ambao wamefika katika eneo hili la uzinduzi ama listening party ya EP ya mwanamuziki DiamondPlatnumz bado wamepigwa na butwa kitendo cha kumuona Harmonize Jeshi, mmiliki wa lebo ya Konde Gang akionekana katika eneo hili. Lakini nimeona hata mwanamuziki DiamondPlatnumz kuna muda alipoingia hapa kama amepigwa butwa hivi kwamba inakuwaje kijana wangu ambaye nilionana naye miaka mingi amefanya kunifanyia surprise kufika katika eneo hili. Na ukipita pita kwenye ukurasa Instagram wa mwanamuziki DiamondPlatnumz, mashabiki wameweza kumpongeza DiamondPlatnumz kwa kitendo ambacho wamekionyesha kumpokea Harmonize kwenye EP yake ya FOA. Unajua angekuwa mtu mwingine angeweza kumfukuza Harmonize, kumtimua, lakini DiamondPlatnumz ameingia na kuamua kutulia tu kwenye city, na kama mnavyoona hapo Harmonize amependeza kweli kweli kwenye red carpet ya FOA ya listening party ya DiamondPlatnumz, na mashabiki wengi wa Harmonize wamemtupia hongera, shukrani nyingi sana kwa ukubwa ambao ameuonesha Harmonize kuweza kutinga katika listening party ya kaka yake Simba.
Watu wengi wanajiuliza maswali, lakini watu wengi sana nimeona pongezi zimekuwa ni nyingi sana kwa kutoka kwa wasanii, lakini wadau wa muziki, maproducer na hata mashabiki wametoa pongezi nyingi sana kwa watu wote wawili. Kwanza kwa Harmonize kwa kuonyesha ukubwa na kuonyesha ukomavu wa hali ya juu kwamba inawezekana sijaalikwa, lakini natambua mchango wa DiamondPlatnumz katika mziki wangu. Bila DiamondPlatnumz mimi nisingeweza kufika hapa Harmonize. Hii ndio tafsiri, hajaongea hayo maneno, lakini hii ni tafsiri ambayo watu wanajaribu kuitafsiri. Lakini pia watu wengi sana wanatoa pongezi kwa mwanamuziki mkubwa DiamondPlatnumz kwamba kwa mtu mwingine mwenye chuki na roho mbaya angeweza kumtimua Harmonize kwamba bana sikutambui hapo na kuchukua wale security guard kwamba huyu hatambuliki, kwanza sijampa mwaliko. Lakini ameonyesha ukubwa sana, ameshangazwa sana na ujio wa Harmonize na hakuna chochote ama maamuzi mabaya ambayo inaonekana ameyachukua dhidi ya Harmonize. Lakini pia mameneja wote Said Fella, Babu Tale, lakini pia bila kumsahau Sallam SK, Mzee wa huyu ndo mbaya, lakini pamoja na ubaya wake wote mzee wa kukanga sumu anamuita mkanga sumu, acheki.
Salamu mzee wa Figisu wanamuita.
Hajui kucheka kwenye kutafuta pesa.
Sallam SK.
Sallam SK. Huyu bwana tulitegemea na yeye atafanya matukio ya ajabu ya kumsimamisha Harmonize na kumrudisha, lakini tumeona hajafanya jambo lolote, na inamaanisha watu wote mameneja DiamondPlatnumz na meneja zake hawajachukulia vibaya, wamechukulia kawaida.
Na ukiangalia siku chache zimepita ni kwamba mwanamuziki Harmonize Take two, ni kwamba ukiangalia siku chache zimepita ni kwamba mwanamuziki Harmonize alikiwasha bwana pale Tabata shule. Ni show ambayo ilibamba moto, yani ilipamba kweli kweli. Japo watu wamekosoa sana kwamba mwanamuziki Harmonize anafanya show kwenye viwanja vya shule, na sasa hivi ameongeza jina naitwa Bakhresa.
Sasa nikudake kwa sababu maoni yamekuwa tofauti tofauti. Kila mtu amekuwa na maoni yake, lakini mimi katika pitapita zangu nijaribu kuuliza baadhi ya wadau wawili watatu. Wengine wanakuambia hawa sasa ni wale watu wa udaku udaku. Watu wa udaku wanakuambia kwamba inawezekana Harmonize lengo la kuja katika listening party ya DiamondPlatnumz hapa Masaki, lengo ni kutaka kupata tension kutoka kwa waandishi wa habari, tension kwa mashabiki, kwamba ionekane kwamba amekuja kuzima EP ya DiamondPlatnumz. Hawa ni baadhi ya watu ambao nilijaribu kupata maoni yao. Kila mtu anasema ya kwake, lakini kuna baadhi wanapongeza na wanatoa pongezi kwa DiamondPlatnumz na kwa Harmonize mwenyewe. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema Harmonize ni mzee wa kuteki tension, kwamba inawezekana ujio wake huu lengo lake ni kutaka tension na kutaka kuzima EP ya DiamondPlatnumz na yeye aanze kuzungumziwa. Wengine wanasema ni kutaka tension ili show zake zile za festival zianze kuonekana na zianze kupata mvuto. Kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti. Lakini kwangu mimi sioni kama ni anatafuta tension. Kwangu mimi naona amefanya jambo jema sana, na kama kweli amefanya hili kwa ajili ya kuchukua tension, basi hajafanya jambo jema. Lakini kwa maoni yangu mimi naona ni jambo jema na amekuja kwa wema tu.
Na ukiangalia mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki pekee kwa sasa ambaye sasa hivi huenda akachukua nafasi ya pili kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na huu mwaka 2022 ni kwamba mwanamuziki Harmonize alitoa ngoma yake inaitwa Mwaka Wangu, na ngoma hii imepasua anga kiasi kikubwa sana. Tuliona ngoma hii ya Mwaka Wangu ni ngoma ambayo imechezwa hadi makanisani, manabii mbalimbali wamecheza hii nyimbo ya Mwaka Wangu na kudai kwamba nyimbo hii ya Mwaka Wangu ni nyimbo ambayo inachezeka mahala popote. Ndio maana tuliona mpaka watumishi wa Mungu wanaicheza kanisani.
Labda nikudake tu kwamba Harmonize lengo la kuchanganya Kiingereza ni kutaka na Kiingereza pamoja na Kiswahili.
Na Kiswahili.
Lengo mahususi ni kutaka kupenya katika soko la nje, kwa sababu tukumbuke Wizkid, Davido wanapata sana show za nje na wanajaza sana na wanafanya katika kumbi zile kubwa za show. Ni kwa sababu tu lugha wanayotumia inakuwa ni rahisi sana kupenya katika masikio ya wazungu ama watu ambao wanazungumza Kiingereza. Kwa hiyo lengo la Harmonize sio baya, ni jambo jema sana, lakini alishaanza hapo awali DiamondPlatnumz kuchanganya kwenye ile African Beauty aliyomshirikisha Romario, lakini pia alishaanza katika ile Mario aliyofanya na Nio, lakini pia alishafanya ile Hallelujah aliyofanya na Morgan Heritage. Kwa hiyo wa kwanza ni DiamondPlatnumz na Hamo anaendeleza kile alichokianza DiamondPlatnumz, kitu ambacho sio kibaya. Ubaya ni kuiga kitu kibaya, lakini kuiga kitu kizuri sio jambo baya, ni jambo jema sana na ni jambo la kupongezwa.
Sawa, mtazamaji, ni kwamba na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kudondosha maoni yako hapo chini, comment hapo chini, una lipi la kuzungumza baada tu ya kuona mwanamuziki Harmonize, mmiliki wa lebo ya Konde Gang, kwa mara ya kwanza kabisa kutinga kwenye uzinduzi kwenye red carpet ya mwanamuziki DiamondPlatnumz kwenye listening party ya huyu Simba. Nini maoni yako? Harmonize amekosea kufika katika maeneo haya ama ni nini hii ambacho unaweza ukaandika chochote hapo chini? Wapo watu ambao wanasema kwamba Harmonize sijui amekosea sijui ni na nini, lakini huu ni ukomavu ambao Harmonize ameamua kuonesha. Unajua DiamondPlatnumz ni kaka yake ambaye Diamond alimfungulia milango mingi ya muziki Harmonize, na sasa hivi Tunamfahamu Harmonize kupitia DiamondPlatnumz, na mpaka sasa hivi Harmonize anajiita Tembo. Yote hii ni kwa sababu ya DiamondPlatnumz. Harmonize aliweza kuwapata wazungu. Harmonize aliingia kwenye mahusiano na wazungu. Yote hii kwa sababu ya DiamondPlatnumz. Harmonize mpaka nafikia sasa hivi anajiita Bakhresa. Yote hii ni kwa sababu ukubwa huu aliupata kwa sababu alipitia mikononi mwa Simba. Au sio mzee baba?
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Namuona Mwajuma kutoka Arusha anasema Konde Gang for everybody. Harmonize umefanya jambo jema, umefanya jambo la busara kujitokeza katika EP ya DiamondPlatnumz. Lakini namuona Halima kutoka Kilombero anakuambia DiamondPlatnumz Simba Chibude Chibudenga. Hongera sana kwa kumpokea Harmonize kwa mikono miwili katika EP yako. Wasanii wengine wangepigwa na butwaa na wangefanya jambo ambalo si la busara. Kuna watu wengi sana wamedondosha komenti zao, lakini pia na wewe unayetusikiliza dondosha komenti yako, unaonaje ujio ama kujitokeza kwa Harmonize katika EP pale Masaki ya DiamondPlatnumz. Nini maoni yako? Dondosha hapo, like, lakini pia usisahau kushare.
Bwana, shukrani sana bwana. Bila shaka mtazamaji umeelewa na kusikia kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapa kwamba Harmonize ameweza kufika katika eneo hili la Masaki jijini Dar es Salaam kwenye listening party ya EP ambayo inaitwa FOA ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba, au sio?
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTANZANIA